Na miongoni mwa maafa ambayo kwamba ni ya ulimi, miongoni mwa madhara ambayo kwamba ni ya ulimi, alistihzau bilmuslimi, ni kumfanyia istihza, ni kumfanyia dharau muislamu mwenzako, bikalamin, kwa maneno, yadullu ala tahqiri, yatatoa dalili na muongozo kwamba unamdharau, kumuona kama mfano wa mavi, hana thamani. Fahuwa dakhilun fi idhai almuslimi bighairi haq, na hii inaingia katika kumuudhi muislamu pasipo na haki. Wa hadha mimma yafaluhu kathiru minan nasi hadhihi alayam, na mambo haya ni miongoni mwa mambo ambayo watu wengi wanayafanya leo katika zama zetu. Leo mtu anamdharau mwenzake, hamuoni chochote, hamuoni faida yoyote. Akimuona anamuona kama mavi, akimuona anamuona kama kinyesi. Kwa sababu gani? Ana kazi nzuri. Kwa sababu gani? Ana fedha. Kwa sababu gani? Anaishi maisha mazuri. Anakwenda kumdharau mtu mwenzake. Ndugu yangu katika imani, hujafa hujaumbika, hujafa hujaumbika. Wakati ule unapomdharau yule ambaye hana kitu, yule ambaye ni fukara, yule ambaye ni masikini, huijui kesho yake ni ipi, na wala huijui wewe kesho yako ni ipi. Nini kitatokea siku ya kesho hujui. Wangapi waliolala masikini wameamka matajiri? Ni wangapi waliolala matajiri na wameamka kuwa ni mafukara na masikini? Wakati mmoja alikuwepo bwana mmoja ambaye alikuwa ni tajiri. Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo, amempa mali. Siku hiyo akaja maskini au fukara kugonga kwenye mlango wake. Wakati amegonga yule fukara au masikini, alipofungua ule mlango, baada ya kuulizwa una shida gani, akasema shida yangu ni chakula tu, mimi nahitaji chakula, nina njaa, nahitaji chakula. Huyu bwana mke wake alikuwa ni mtu mmoja rahima, alikuwa ni mwanamke mwenye huruma, alikuwa ni mwanamke mcha Mungu. Akaamua kuchukua chakula na kumpelekea yule masikini. Lakini wakati amempelekea yule masikini, yule mzee kitendo kile hakikumridhisha. Aliamua kwenda kukichukua kile chakula kwa nguvu na akakiondoa na kumwambia, haujatafuta wewe, nimetafuta mimi. Kama leo watu wanavyosema, tafuta cha kwako ndio usaidie mafukara na masikini wengine. Miaka na mikaka ikayoyoma. Allah subhanahu wa ta'ala, yule bwana aliyekuwa na kiburi na jeuri kupitia mali yake, Allah akampa ufukara, Allah akampa umaskini. Ikafikia mahala ameshindwa kummiliki mwanamke, chakula cha kumlisha hana tena. Akamwambia, mke wangu, hapa tulipofikia naona na kutesa na kuhangaisha. Sasa kinachofuata ni bora niamue kukuacha tu, angalau ukipata mtu ambaye ataweza kukuoa akuoe. Wakaweza kuachana. Tumeelewana vizuri? Baada ya kuachana ikapita miaka, Sheikh, huyu bwana naye akaanza kuwa omba omba, akaanza kugonga nyumba za watu akiwa anaomba chakula kama alivyokuwa yule masikini na fukara aliyekuja kuomba. Ndio maana nikakwambia kesho yako huijui ni ipi. Acha maneno ya jeuri, acha maneno ya kiburi. Siku moja akafika kwenye nyumba moja, akagonga mlango ule. Baada ya kuugonga ule mlango, akafunguliwa mlango, akasema, mimi nina njaa, nahitaji chakula angalau niweze kula. Yule mume wa nyumba ile akaweza kumwambia mke wake, chukua kila kitu ambacho unachokiona kwenye meza, mpelekee yule maskini ende akale. Allahu Akbar. Mwanamke yule akaanza kulia, akaanza kutokwa na machozi. Aulizwa na mume wake, ma yubukiki ya zaujati, kitu gani kinakuliza mke wangu? Au kwa sababu ya chakula kichache tulichompa masikini na fukara? Akasema, la, hicho sio cha kuniliza mimi, lakini kinachoniliza mimi, Yule unayemuona pale leo tunamsaidia chakula ni yule mume wangu ambaye kwamba alikuwa awali ni mtu mwenye uwezo, tajiri, mwenye fedha. Leo Allah kampiga kichapo, ni fukara, ni masikini, anagonga nyumba za watu. Na yule mwanamume akamuuliza, atadirina man ana, na je unanijua mimi ni nani? Akamwambia la, hapana. Akamwambia ana dhalika sail, mimi ni yule ambaye nilikuja nikaomba kwenye nyumba yenu, nikagonga ukaniletea chakula, mume wako akaja akakichukua kwa nguvu. Ha ana huwa, mimi ndio yeye. Subhanallah. Angalia maisha yanavyokwenda. Lakini leo unaweza kukaa ukamdharau Muislamu mwenzako kwa shilingi moja unayopata. Wewe una utajiri gani wewe? Aina Qarun? Qarun yuko wapi? Alikuwa na mali ambayo kwamba funguo zake za hazina zinabebwa na watu ambao ni wengi. Aina huwa, yuko wapi leo? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Allah anasema tulimmeza, tulimdidimiza yeye na nyumba yake kwenye ardhi. Aina Haman, ambaye alikuwa ni waziri, Allah subhanahu wa ta'ala alimuondoa duniani. Sasa mimi na wewe tusikae tukazungumza maneno ya kejeli, maneno ya dharau, kisa ndugu yako Muislamu amekuja kugonga mlango. Salamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Watoto wangu samahani bwana, wana wiki sasa hivi tunashindia chakula kimoja tu. Asubuhi hatunywi chai na mchana ndio tunakula. Ikifika usiku watoto wangu wanakunywa maji, tunalala. Naomba angalau niwezeshe kidogo tu. Kama huna uwezo wa kumsaidia, usimwambie maneno mabaya na machafu. Mwambie sina, hata kama unacho, mwambie sina, atakwenda kuomba sehemu nyingine. Lakini sio kutoa maneno mabaya. Haujaona mlango wa kugonga, ila mlango wangu tu. Na wengine ndio wabaya zaidi ambao tunajidai tuna imani. Baada ya kumsaidia mtu, kisha unakaa maskani unamsema fulani, jana alikuja kwangu akaniomba nikamsaidia. Angalia kauli ya shirki anayozungumza. Kama sio mimi jana wengelala njaa, kama sio wewe. Sema kama sio Mwenyezi Mungu kisha mimi. Nani alokupa uwezo wa kumiliki hizo fedha? Ni Allah jalla fi ula. Lakini leo watu wanajisahau, wanajiona ni wao kama wao. Nikwambie kitu kimoja, mali yote ambayo utaimiliki, iwe ni majumba, iwe ni magari, iwe ni kila aina ya mali, jiulize siku moja, wakati utaondoka duniani, utaondoka na gari hata moja? Utaondoka na nyumba hata moja? Utaondoka hata na milioni moja? Wallahi, watu wako ndo watagombania urathi ule. Wewe utakwenda kama ulivyo, na itakayokusaidia wewe ni amali yako tu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anapobebwa mwanadamu kupelekwa kaburini, vitu vitatu huwa vinafuata. Cha kwanza ni mali yake, cha pili ni watu wake ambaye ni familia yake, cha tatu ni amali yake. Viwili vinarudi, kimoja ndiyo kinabaki. Mali yako, yale magari yako alikuwa hutaki kumpa mtu lifti, watu leo wameyapanda, wanakuja kukuzika wewe, na ndio watu hao hao watapanda kurudi na hiyo mali yako nyumbani. Watu wanakwenda kuuana na kugombana kupitia mali hiyo. Lakini watu wako pia ambao walikuwa wakikupenda, hutaki, yani hawataki uguswe na chochote katika mwili wako, leo wanakuacha, wanakubakisha wewe peke yako kwenye kaburi. Kinachobakia pale ni amali yako tu ndiyo ambayo itakusaidia. Ikiwa ni njema, utakuwa kwenye raudhatun min riyadil janna, bustani miongoni mwa bustani za peponi. Lakini ikiwa amali yako ni chafu, ni mbaya, basi usipate shida, utakuwa kwenye hufratun min hufari niran, shimo miongoni mwa shimo za motoni. Allah atuepushe na moto wa jahannam. Fa iyaka akhi almuslim, tahadhari na uchunge ndugu yangu Muislamu, wal istihza bi akhika almuslim, na kumdharau ndugu yako Muislamu, bikalamin tajiduhu sahala, kwa maneno ambayo unayaona ni madogo mepesi, ala lisani, kupitia ulimi wako, yakunu sababan, maneno hayo yatakuwa ni sababu fi adhabi nari yauma alqiyama, kwenda kuadhibiwa siku ya Kiyama. Wa iyaka wasabba muslimin, jitahadhari na kumtukana ndugu yako Muislamu, au la'nahu, au kumlani ndugu yako Muislamu, Bighairi haq, pasi na haq, fa innaka tajidu wabalahu yawma alqiyama, kwani hakika utakwenda kuyapata madhara na balaa yake siku ya Kiyama. Falaqilu, mtu mwenye akili, man aqala lisanahu, ni yule ambaye atautia akili ulimi wake, wa wazana qawlahu, na vile vile atayapima maneno yake, kabla an yantiqa bihi, kabla hajayazungumza. Fakullu ma tatalaffadhu bihi, kwani kila ambacho unachokizungumza, yaktubuhu almalakani almuwakkalani bidhalik, wanakiandika malaika wawili ambao waliowekwa na Allah jalla fi ula kufanya kazi hiyo. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake, ma yalfidhu min qawli, hakuna mwanadamu atazungumza neno lolote, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa kwake yeye yupo na malaika ambao ni wa kumchunga, malaika ambao wanaandika kila anachokifanya na kukizungumza. Hii ni aya katika surati Qaf nambari 18. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuweze kulinda kiungo kinachoitwa ulimi. Tusipokilinda kiungo hichi, siku ya Kiyama watu watakwenda kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Huu ndio wito wangu wa kwanza. Lakini wito wa pili, tunatakiwa kiungo cha ulimi tukifanyie yale mambo ambayo yenye kumridhisha Allah jalla fi ula, ambayo yatakwenda kuwa ni sababu na chanzo yauma alqiyamati kwenda kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nakupa mfano mmoja tu, ulimi unapoutumia katika mambo ya kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi anasema, bwana mmoja ataletwa siku ya Kiyama ikiwa daraja zake za matendo yake zimekuwa juu sana, anapelekwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha atamuuliza Allah, haya yote yametokea wapi? Haya yote yametokea wapi? Kwa sababu gani? Amali alizozifanya duniani anaona ni amali ambazo hazimuwezeshi kufika pale mahala alipo. Sasa leo inakuwaje ya kwamba nipo kwenye sehemu ya daraja ya juu kama hivi ya Allah? Allah atamwambia, hii ni ile dua ya mtoto wako, ni ile dua ya mtoto wako ambaye kwamba anakuombea kila wakati. Dua inaombwa kwa kupitia kifaa gani? Al-lisan, ulimi. Umemwezesha babake mtu kuwa mahala pazuri, na sisi tujitahidi kutumia ulimi ili tuweze kwenda kupapata mahala ambapo pataweza kukuridhisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.